Ni wakati mwingine tena ambapo ninapenda kukaribisha katika kipindi kizuri ambacho Bwana amekusudia kiweze kugusa maisha yako. Katika kipindi cha leo, nipende kukukumbusha ya kwamba mara kwa mara masomo haya yanarushwa kwa njia ya sauti na hasa kupitia kundi letu la Telegram lile la maombi yanayojibiwa, lakini pia kwa njia ya YouTube kwenye Mahubiri TV. Utaendelea kupata masomo haya mara kwa mara. Katika siku hii ya leo nina somo ambalo Mungu amekusudia ya kwamba liweze kubadilisha mtazamo wako na maisha yako kabisa. Huyu Mungu ambaye amekuumba, anakujali, anakupenda, ndiye ambaye naongea habari zake sasa. Najua kwamba huenda umepitia changamoto nyingi kiasi cha kukata tamaa kabisa. Najua huenda unaposikiliza sauti hii kuna mambo ambayo yamekushikilia kiasi kwamba tumaini linakaribia kupotea. Natambua ya kwamba huenda umejaribu kwa namna moja ama nyingine kupambana na dhambi katika maisha yako ili iweze kukoma, lakini umekuta kila wakati kana kwamba inakuangusha chini na unajisikia kuchoka sana. Lakini na habari njema kwako ya kwamba Bwana hajamaliza kazi na wewe bado, anaendelea kushughulikia hadi utakapokuwa kile chombo ambacho anakihitaji. Kwenye kitabu cha Yeremia 31 ndipo somo letu siku hii ya leo litatokea hapo. Na tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa ajili ya muda huu tena ambapo tunakwenda kulisikia neno lako. Baba, naomba uendelee kuwa nasi tunaposikiliza maneno haya ili yaweze kuwa baraka katika maisha yetu ya kiroho, lakini na maisha yetu ya kila siku. Asante Mfalme wa amani kwa kuwa umesikia na utatenda haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwenye kitabu cha Yeremia sura 31 tutasoma mstari wa kwanza, huenda tukafika mpaka wa 6, tutaona jinsi itakavyokuwa. Biblia inasema, wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda, nao watafurahia matunda yake. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraim, inukeni tukaende Sayuni, inukeni tukaende Sayuni, Bwana Mungu wetu. Huko ni kwa Bwana Mungu wetu. Sikia, unajua kuna wakati unaweza ukadhani kama vile maisha yako ni bahati, kama vile ulizaliwa kwa nasibu tu fulani hivi. Na hii mara nyingi inatokea pale ambapo unapoona vitu vingi ambavyo unajaribu katika maisha vinashindikana, hasa unapojaribu kushinda dhambi. Inafikia kiwango katika maisha yako unadhani ya kwamba huenda kuna watu maalum ambao walipangwa kuokolewa, lakini sio wewe. Na hali hii inapoendelea kwako, kila unapojaribu unajikuta unashindwa, unapojaribu unashindwa, unapojaribu unashindwa. Inawezekana Ukristo wako zamani ulipobatizwa ulijiona ulikuwa uko vizuri, lakini leo unaona kwamba mambo yameharibika zaidi. Hebu nisikilize nikwambie hili. Maiti haiwezi kusikia uchungu, hata mkiichoma moto haijui kinachoendelea. Mtu aliye mahututi ambaye hajui kinachoendelea kabisa, hata kama mkimkata hajui. Sasa kama unajisikia kuwa duni kiroho, unajisikia kuwa mwenye dhambi, unajisikia maumivu ya rohoni, unajisikia uchungu, unajisikia kana kwamba umerudi nyuma isivyokuwa inatakiwa, hiyo ni ishara ya kwamba kuna uhai kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza, usihuzunike kupitiliza, bali furahia, maana uhai upo. Kwa hiyo Mungu anakuambia kuna kitu unatakiwa urekebishe katika maisha yako. Ndio maana katika fungu la 4 anakuambia mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa.
Fungu la 5 anasema mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria. Kwa lugha nyingine, Mungu atakupa ushindi wa dhambi ambayo umeiona imekushinda. Atatenda tena mara ya pili katika maisha yako. Lakini mimi sijui, huenda ikawa naongea na mtu ambaye hata hivi ninavyoongea, huenda hata chakula cha kesho hujui kitatoka wapi. Inawezekana ongea na mtu ambaye una msongo mkubwa kwa sababu ya kile kinachoendelea katika maisha yako. Biashara haziendi, una changamoto kazini, ndoa yako imekuwa ni mwiba, watoto, vita imekuwa ni kubwa ya ndugu, marafiki, watu ambao walitarajia kwamba wangekuwa na wewe sasa wamekugeuka. Unawaza mpaka unakosa jibu. Sikiliza fungu la 3, hili ni kwa ajili yako. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kuna mambo kadhaa nataka uyapate kwenye fungu la 3. Kabla ya kukimbia na kukata tamaa mpaka unafikiria kunywa sumu, unafikiria kujinyonga, unafikiria upotee duniani, kumbuka Bwana alikutokea zamani. Yaani huyu Mungu tayari anakutambua, na huyu Mungu amepambana kwa ajili yako tangu zamani. Hukuja kwa bahati. Anakupenda kwa upendo wa milele. Hii ni aina ya upendo ambayo huwezi kuikatisha kirahisi na huwezi kuipoteza kirahisi. Anakuvuta kwa fadhili. Fadhili ni kuhurumiwa, ni kupewa kile ambacho hujakifanyia kazi. Hapa ninakuambia Mungu atakushushia neema yake. Usianze kuangalia yaliyopita ukanyong'onyea. Hapa ni neema ndio inayofanya kazi, ni fadhili. Maana Mungu akikuhesabia kwa makosa yako huwezi kusimama. Najua umechoka kwa sababu ya dhambi zako na kujiona hufai, lakini sasa angalia, Mungu anakuambia anakuvuta kwa fadhili zake, sio za kwako wewe, ni za kwake yeye. Mungu akusaidie sana. Usikie sauti ya Mungu ikisema nimekupenda kwa upendo wa milele. Usikie sauti ya Mungu ikisema mara ya pili utapanda mizabibu. Usikie sauti ya Mungu ikisema mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa. Usikie sauti ya Mungu ikisema maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu, inukeni tukaende Sayuni. Kwa lugha nyingine, kuna wakati watu ambao walikuwa na kuponda na kukuona duni, kuna siku hao hao watatumika kushangilia kwa sababu ya kile ambacho Bwana anakwenda kukutendea. Siku hiyo ikifika, usijiinue wewe, muinue Bwana. Na kusihi popote ulipo sasa, moyo wako uliopondeka, unaojisikia kuwa chini na kunyong'onyea kama unyasi uliokauka, na kuomba sasa uinuke moyo wako ukamtazame Mwokozi wako ambaye anakujali na kukupenda, anayekupa ushindi wa dhambi, anayekubadilisha tabia na mwenendo wako. Huyo ndiye Mungu ambaye anakwenda kubadilisha kila kitu katika maisha yako. Rafiki yangu, sasa macho yako na yamwangalie Mwokozi ambaye alikufa kwa ajili yako. Ninakuomba sasa ule ukame unaosikia ndani ya moyo wako wa kuishiwa nguvu, sasa mafuta Roho Mtakatifu yakamiminwe ndani ya nafsi yako, ukajisikie kuwa mwenye nguvu upya. Maji ya uzima yakaingie tena, ukafufuliwe. Tumaini jipya la kushinda dhambi, tumaini jipya la maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kimekuwa mzigo kwako, mpelekee Yesu sasa. Sijui ni nini ambacho kimekushinda, mwambie yeye akushindie. Atajaza nguvu yake ndani yako ili wewe uweze kusimama kama mshindi. Ni neema yake inakwenda kufanya kazi sasa. Kumbuka maneno haya, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Angalia, fadhili za Bwana zinakuvuta, sio haki yako, sio kitu ambacho umekifanyia kazi. Maana wewe ukiangaliwa kwa kazi za kawaida, kwa matendo ya kibinadamu hustahili. Neema ya Kristo yatosha. Sasa baada ya kujua hili, ungama dhambi zako, mwambie akusamehe, mwambie akupe ushindi, maana anaweza.
Inuka na tumaini jipya, maana Bwana alikupenda tangu zamani. Unaweza ukajiuliza au ukaniuliza ukasema, mchungaji, kama ni hivyo mbona bado napitia magumu? Nami nakwambia fungu la 4 linasema mara ya pili nitakujenga. Ina maana ulibomolewa. Anasema nawe utajengwa. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya mlima Samaria, wapanzi watapanda nao watafurahia matunda yake. Ina maana ya kwamba hukuwa na furaha katika matunda, kazi ziliharibika, kila unachofanya hakiendi. Ndio maana yake. Mungu anasema atafanya tena mara nyingine. Tunapokwenda kuomba sasa, ni kusihi pale ulipo, mazingira yako jinsi yalivyo, mtazame Mwokozi peke yake na ukamtegemee yeye, usitegemee kitu kingine. Yuko tayari kutenda kwa ajili yako. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye sasa anasikia somo hili. Naomba ukampe ushindi, naomba ukampe nguvu, naomba ukambariki, lakini nakusihi ukampe ushindi wa dhambi na kuomba ukaponye magonjwa. Najua kuna mtu anasikiliza sasa hivi ni mgonjwa, naomba nguvu yako ya uponyaji ikamshukie kwa dakika hizi chache, akapokee kufunguliwa kwake. Mwenye msongo wa mawazo yakaondoke sasa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante maana umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.